Anatazama wapi? Anatazama roho yako. Ukisoma maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia 24, anasema Mungu yupo karibu kuliko mavazi tunayovaa. Hebu fikiria, fikiria, Mungu yupo karibu kuliko mavazi ambayo umevaa. Yaani mavazi yamegusana na ngozi. Mavazi yamefanyaje? Yamegusana na ngozi. Lakini maneno ya Mungu yanasema hayo mavazi unayoyaona umevaa yapo mbali, Mungu yeye yupo karibu. Mungu yeye yupo karibu, japokuwa wewe mtazami, lakini Mungu yeye yupo wapi? Yupo karibu sana. Bwana anamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Hata lini utamlilia Sauli? Kumbuka Sauli amekataliwa na Mungu. Mungu alimkataa Sauli kwa sababu Mungu anaagiza jambo lifanyike, lakini Sauli yeye kutokana na jinsi alivyo, yeye ni mfalme, anaenda kinyume na Mungu anavyotaka. Anaenda kinyume na Mungu anavyotaka. Mungu anamwagiza nenda kachukue, lakini usichukue kitu, yeye anaenda kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikukataa, hivi unaenda wapi? Mungu akikukataa, kuna uzima tena? Binadamu akukatai kuliko nani? Kuliko Mungu. Mungu anamkataa Sauli. Mungu alivyomkataa Sauli, Samuel yeye akawa anamlilia. Anamlilia nani? Anamlilia Sauli. Mungu anamwambia mimi nimeshamkataa huyo mtu, nitafutie mfalme mwingine. Samuel anasema hapana, huyu huyu. Anamlilia. Bwana anamwambia hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimefanyaje? Nimemkataa. Mungu anavyotazama ni tofauti na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Samuel anamtazama Sauli kwamba yupo vizuri, lakini Mungu anavyomtazama kwenye moyo wake, huyu mimi nini? Hapana. Anavyotazama ni tofauti na nani? Na mwanadamu anavyotazama. Mungu anamwambia Samuel, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Ijaze pembe yako mafuta. Akawa anapita nani mmoja mmoja. Samuel sasa, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavyotazama ni tofauti na nani? Na mwanadamu. Samuel sasa akawa anaangalia, kuna vingine ni vipiganaji. Yaani mwingine au ndio huyu. Au ndio huyu, itakuwa ndio huyu huyu. Itakuwa ndio huyu, maana amechacha, yupo vizuri. Akili sasa za mwanadamu kwamba yupo vizuri, lakini kila akipita sio huyo. Akipita mwingine sio huyo. Sema la, atakuwa ni huyo. Wote wakaisha. Bwana Yesu asifiwe. Samuel anauliza kwamba hapana mwingine hapa, kwamba watoto wako wote wameisha, watoto wako wameisha. Anasema yupo mmoja. Yupo wapi? Mmoja ambaye ni Daudi, yupo porini anachunga kondoo. Daudi aliyesahaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi aliyefanyaje? Aliyesahaulika, ambaye hata hajategemewa. Unategemea kitu fulani, lakini kikaenda sivyo kama unavyotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema basi nakuwa hivyo hivyo. Lakini wewe unaweza ukapanga mipango na mipango ikafeli. Unaweza ukategemea mtoto wako kwamba huyu mtoto atanipenda, atakuja kuwa vizuri, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Daudi hajategemewa. Daudi hajatarajiwa kwamba atakuwa mfalme. Ni kijana mdogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakubwa wenye nguvu zao wakabaki. Lakini Daudi kijana mdogo anachanga.
Kuwa mfalme. Mungu anavyotazama ni tofauti na mwanadamu. Ni tofauti na nani? Na mwanadamu. Samuel alijua labda atakuwa mtu fulani hivi, mtu ambaye ana ushujaa na nguvu nguvu, labda ni mtu fulani hivi mkubwa sana, kijana mdogo tu. Ndio Mungu anasema mimi hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unavyotazama na mwanadamu sivyo Mungu anavyokutazama. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anavyokutazama sivyo Mungu anavyokutazama. Wanadamu wanakuona wewe ni masikini, lakini Mungu anaona wewe ni tajiri. Wanadamu wanakuona kwamba wewe haufai, lakini Mungu yeye anaona wewe unafaa. Wanadamu wanaona kwamba wewe, yaani huyu ni mtu mdogo, lakini kwa Mungu wewe ni mtu mkubwa. Nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wewe ni mtu mkubwa, lakini ukija kwa mwanadamu anavyokutazama, wakiangalia na weusi, ufupi, wanasema huyu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anavyotazama yeye, Mungu anavyotazama yeye ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukichukua mtu mmoja mmoja, ni muinue tu hivi fulani, unamtambueje? Ataeleza kwa jinsi anavyofanyaje, anavyomjua. Sasa unavyomjua ni tofauti na Mungu anavyomjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema ni mtoto wangu huyu, mimi namjua kuanzia azaliwe, nimembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi anakuwa hivi namjua, sawa, ni mtoto wako namjua, lakini Mungu yeye anamjua zaidi kuliko wewe. Mwanadamu atazami wapi? Atazami ndani, lakini Mungu yeye ndio anatazama wapi? Anatazama ndani. Bwana Yesu asifiwe. Samuel anamlilia Sauli. Samuel anamlilia Sauli. Yaani Samuel alimuona Sauli kwamba anafaa, lakini Mungu yeye anamuona afai. Anaona yeye hafai, lakini Samuel yeye katika kuwaza kwake kwenye mafikio kibinadamu anamuona Sauli anafanyaje? Anafaa, yupo vizuri sana, wala hana shida. Lakini Mungu anatazama huyu ana shida. Naye vizuri, lakini usimjue sana kuliko Mungu anavyojua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayejua. Mungu ndiye anayetazama. Moyo umebeba mambo mengi. Umebeba nini? Mambo mengi sana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ingekuwa light sasa, ingekuwa yani unaona kwenye moyo, yani huyu anawaza nini? Yaani ungekuwa unaona kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tunajuana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu alikula wali, si ndivyo? Si tunaona kwenye moyo. Unaona unawaza nini? Lakini Mungu alituwekea fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazamana tu hapa, lakini Mungu ni zaidi anavyotazama. Bwana Yesu asifiwe. Na unavyojitazama hivyo sivyo Mungu anavyokutazama. Unavyojifikiria wewe sivyo Mungu anavyokufikiria. Wewe unajifikiria kwamba mimi nimeshashindwa, mimi ni mtu wa kushindwa shindwa. Hapana, Mungu yeye anavyokutazama wewe sio mtu wa kushindwa shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajitazama kutokana na mateso, kutokana na shida ambazo unapitia, kutokana na misukosuko ambayo unapitia, unajiona kwamba ni mimi kweli, mimi, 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 lakini sivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sivyo Mungu, sivyo Mungu. Unafika mwanadamu, inafika mahali, mwanadamu inafika mahali sasa anakata tamaa. Unakata tamaa hata kuja kuabudu, unakata tamaa hata kuja kanisani. Kwa sababu gani? Unavyojitazama kwamba mimi hapana. Mungu anavyokutazama ni tofauti. Mungu anavyokutazama ni tofauti.